Tusiwe tu mafundi wa siasa ama namna gani? Tunaelewana? Jambo la pili nilikubaliana na nyinyi ni kwamba nitashughulikia elimu ya watoto wetu. Elimu ilikuwa na matatizo, hatukukuwa na walimu wa kutosha, hatukuwa na madarasa ya kutosha, CBC ilikuwa na matatizo, funding model ilikuwa na matatizo. Leo nasimama mbele ya Wakenya kuwaambia matatizo ya madarasa, tumejenga madarasa 23,000 mpya na tunaendelea. Waalimu, tulikuwa na pengo ya waalimu 116,000. I can stand here confidently. Sasa tumewaajiri waalimu 100,000. Tunaajiri waalimu 20,000 mwaka huu. Ile pengo tulikuwa nayo ya 116,000 teachers shortage, today we are going to complete that gap in this recruitment. CBC ilikuwa na matatizo, haikuwa inajulikana ni huku ama ni kule. Tumenyorosha CBC, sasa inajulikana taratibu yake inaendelea namna gani. Funding model ya university zetu na TVET na KMTC tumerekebisha. Saa hizi sheria iko bunge, tumesema mtoto wa Kenya yeyote ambaye atasoma university, TVET na KMTC, tukienda mbele from next year, tutahakikisha kila mtoto anapata funding ya kutosha na hakuna mtoto tena atakosa pesa ya kusoma akienda vyuo vikuu. Jambo la tatu nilikubaliana na nyinyi ni kwamba nitashughulikia kilimo. Kilimo leo, pale nyuma tulikuwa na matatizo mara nne. Ya kwanza tulikuwa na wakora na matapeli na brokers walikuwa wamejazana kwa kahawa, kwa sukari, kwa fertilizer. Tulikuwa fertilizer na seeds. Tulikuwa na shida ya maneno ya masoko. Today I can stand before the people of Kenya. Wale mnatoka Western Kenya, sukari ambayo ama miwa ambayo ilikuwa inangojewa kulipwa miezi 6, miezi 9, kila mkulima akipeleka miwa yake leo, baada ya siku 10 anapata pesa yake kwa account. Wale brokers walikuwa wanatusumbua pale, tuliwafukuza wote. Wale macartel na matapeli walikuwa wanasumbua wakulima wa miwa, tumewashughulikia. Wale wanapanda kahawa hapa kama kina Mwangi huyu kutoka Murang'a, wale wanatoka hapa Murang'a na wapi mahali ya kahawa, kahawa ilikuwa inauzwa 50 shillings per kilo kwa sababu brokers walikuwa wamejazana huko ndani. Tumenyorosha mambo ya kahawa, leo kahawa inauzwa 120, 150 shillings per kilo. Juzi, kwa sababu ya ile reforms tumefanya kwa mambo ya kilimo, tuliteremusha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Tumehakikisha ya kwamba hiyo mbolea inapatikana kwa kila mwananchi. Ndio tumetengeneza database, tumesajili wakulima wote. Hatukukuwa na orodha ya wakulima. Leo tuko na 7.2 million farmers registered. Na ndio sababu we can do our interventions, we can carry out our interventions on the basis of data we have.